Mtazamaji wa Cg Online TV, hapa ni katika mtaa wa Mrema, kata ya Kiloleni, halmashauri ya manispaa ya Tabora. Katika eneo hili linafahamika zaidi kama Kiloleni ya Ghana, ambapo tumefika nyumbani kwa Bi Blandina Mathias, mama mwenye watoto watatu. Mmoja wapo ambaye ndio mkubwa ni ana ulemavu wa viungo, lakini pia kama unavyomuona ana utindio wa ubongo. Tumefika hapa kuzungumza naye kuhusiana na changamoto anazozipitia za malezi ya mtoto wake huyu ambaye kwa sasa anasumbuliwa pia na tatizo la utapiamlo. Ni kijana mwenye umri wa miaka 18, lakini anaonekana kama unavyomuona hapa. Sasa tunazungumza naye kufahamu historia ya kumpata mtoto huyu na mpaka hapa alipofikia na changamoto anazozipitia.
Kwa majina naitwa Blandina Mathias, ni mzaliwa wa Tabora, kata hii ya Kiloleni. Changamoto nazozipitia juu ya huyu mtoto ni nyingi, kama hivi ambavyo mnavyomuona, matunzo hamna, anahitaji lishe, anakuwa anasumbuliwa na magonjwa mengi ambapo mimi kama mimi kwa peke yangu siwezi. Ndio maana nikaja kwenu ili niweze kusaidiwa.
Tuanze kwa kufahamu historia yako kwanza. Mtoto huyu umempata ukiwa na baba yake, ulikuwa na umri gani, ilikuwaje mpaka imefikia hapa?
Mimi nilizalia nikiwa nyumbani na nikiwa shule. Umri ambao niliozaa nilikuwa ni miaka 14. Nilikuwa nasoma darasa la 6. Baada ya kuwa nimekutana na huyu babake na huyu, tuseme akawa amenirubuni, nikawa nimeacha shule kwa sababu nilikuwa nasomea Dar es Salaam. Huku nilikuja kuna nini nyumbani. Sasa baada ya kufika hapa, baada ya likizo kuwa imeisha, kurudi Dar sikuweza kurudi tena. Kwa hiyo ndo nikawa na huyu mwanaume, nikawa nimebeba na ujauzito wake. Baada ya hapo yeye akaenda akawa amewaambia nyumbani kwao kwamba kuna mwanamke ambaye nimembebesha mimba. Kweli hawakusita, wakaja moja kwa moja. Nikawa napata huduma kama kawaida. Na akawa amenichukua akawa amenipeleka Milambo. Nimekaa kule mpaka jeshini.
Uko Milambo ni wapi?
Jeshini, maana yeye mzazi mwenzangu alikuwa anaishi nyumbani kwao. Kwa huduma ina maana nikawa napata kwa upande wa mama yake pamoja na babake. Kwa hiyo nilipojifikia kujifungua ndipo changamoto zilipoanzia kutokana na hali ya mtoto aliyotoka nayo.
Wakati unapata ujauzito uko shule, ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 14. Nilikuwa na miaka 14 ndo nilikuwa nimejifungua huyu mtoto. Na ndio hapo changamoto zilipoanzia. Sababu mtoto alitoka, baada ya kuwa ametoka akawa halii wala kufanya chochote. Kwa hiyo ina maana hata kutumia kunyonya akawa anatumia mipira. Tumeenda na ile hali kama ndani ya wiki moja, wakawa wamemtolea mipira. Wazazi wa kule sasa wakawa wameng'ang'ania kwamba mtoto atolewe hospitalini. Baada ya kuwa ametoka, ila daktari aligoma kuona kutokana na hali aliyoona nayo huyu mtoto. Ananiambia kwamba haiwezekani huyu mtoto kutoka hospitalini akiwa na hali hii. Sasa kutokana na mimi nilikuwa ni mnani, sielewi chochote. Kwa hiyo nikawa nimekubali. Tumekaa, alipofikisha 40, yule mama akaniambia kwamba inahitajika mtoto wamnyoe nywele. Akawa amenipeleka kwa mganga. Tukawa tumeenda kule, mimi sielewi chochote. Baada ya kwenda ndo akasema kwamba nywele sijui vitu gani vyote vifanyike kwa mganga. Kwa hiyo tukawa tumetoka huko kurudi, yani sasa ndo hapo mambo yakawa hayaeleweki.
Yaani kitu gani ambacho kilikuwa kieleweki? Yaani baada ya hapo na hali ya mtoto ilikuwaje?
Hali ya mtoto ilizidi kuwa mbaya. Na ndio hapo akasema kwamba sisi huyu mtoto kwanza katika familia yetu hatuna mtoto kama huyu. Hatujawahi kuzaa wala hatujawahi kupata mtoto kama huyu. Kwa hiyo mwanae akawa anamwambia kwamba huyu mtoto sio wa kwetu. Basi wakawa wamekata hapo, ina maana yeye mwanaume akawa anakuja, anakuja, anakuja hivyo hivyo, mwisho wa siku akakata kabisa. Baada ya kuwa tayari kashanizalisha na watoto wengine.
Ulikuwa unakaa kwao, ilikuwaje ukarudi nyumbani sasa?
Wenyewe ndo alinirudisha. Wenyewe ndo alinirudisha nyumbani. Wakasema kwamba kwa sababu mama yako ni mlemavu, atakuwa anapata shida kwa anakuja kutuona.
Kwa cha msingi ukakae pale pale nyumbani ili upate wepesi mamako kuwa anakuona. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Hali ilikuwaje baada ya kurejea sasa nyumbani?
Baada ya kurejea ndio hivyo sasa, changamoto zikawa zinakuja, hawaleti matumizi ya aina yoyote wala kitu chochote wakawa hawaleti, na yule kaka akawa anakuja mwisho wake naye akawa amestop kuja. Ikabidi nifanye nani, nikawa nimeshauriwa kwenda nani ustawi wa jamii kwenda kuwashtaki. Nilipoenda pale kuwashtaki, kupeleka barua kwa sababu mtoto alikuwa hayupo, ikabidi wamwandikie baba mtu kwenda ustawi wa jamii. Baada ya kwenda pale ustawi wa jamii, fika akawa amenani, akawa ameelezwa yeye jibu la babake, akasema mtafuteni muhusika. Sasa kama muhusika hayupo na wewe ndio babake tunafanyaje? Akasema basi mimi cha kumsaidia nitakuwa nampa matumizi, ila sintosema shilingi ngapi. Kile kitakachokuwa nimejaliwa nitakuwa natoa. Basi kweli tukawa tumeenda hivyo, lakini yule baba mwezi ulipofika wa kuleta matumizi, akawa anakuja, anafika mlangoni, anampa mama, ija hela matumizi hapa, ambapo mamangu mwenyewe ni mlemavu. Ndio unakuta labda kama kuna mtoto anamwambia nataka achukue ile pale hela. Mtoto anaenda anachukua anamrudishia nani, anamletea bibi yake. Baadaye akaja akakata yale matumizi. Nikarudi tena ustawi wa jamii kwenda kushtaki, wakaniambia kwamba sisi hatuhusiki. Yeye akasema kwamba mimi sihusiki, mtafuteni mwenyewe.
Wakati huu mtoto akiwa na umri gani?
Mtoto alikuwa na kama umri wa miaka 5. Baada ya kuwa amesema hivyo, ikabidi sasa tena mimi ikabidi niende kwa mwenyekiti kwenda kushtaki kwamba je, inakuwaje huyu mtoto apataje huduma? Nilikuwa nimeenda na watoto wote pale pale. Kufika wakawa wamekuja. Kuja ndo wakawa wamewakataa pale pale kwa mwenyekiti.
Kwa sasa una watoto wangapi?
Kwa sasa na watoto watatu.
Wote ni wa baba huyu, wa baba yao mmoja?
Ni baba mmoja kwa sababu ambapo 2006 nilizaa na 2007 tena nikazaa. Yaani nilibebeshwa dabo dabo. Kwa hiyo ina maana pale matumizi ambapo yani zile changamoto ambazo zinazokuja kwa huyu, ina maana tayari nikuta tena na changamoto tena nyingine. Na mtoto tena mwingine. Na maana tunaenda kule ndo nani mwenyekiti ndo akawa amekataa.
Kwa matumizi alikuwa anatoa kwa ajili ya watoto wote wawili.
Hapana, kwa sababu siwezi kuelewa, kwa sababu yeye alikuwa na matumizi yenyewe alikuwa anatoa shilingi 10,000
Kwa muda gani?
kwa mwezi. Alikuwa anaita tu shilingi 10,000 basi. Hapa katikati hamna kitu chochote kinachokuwa kinaletwa. Zaidi ya kuwa tunatumia akili yangu mpaka niende nikanani nifanye mama ntilie ndo anakula. Ndio hivyo.
Ikawaje baada ya hapo? Na sasa wakati huo na watoto wawili na ustawi wa jamii wakawa wamesema, wakawa wamekupeleka kwa mwenyekiti. Nini kiliendelea baada ya hapo?
Yaani baada ya kuendelea hapo, ina maana ndipo pale kwa mwenyekiti ndio mambo yalipoenda kuishia pale pale.
Ukiwa na hao watoto wawili.
Nikiwa na watoto wawili. Kwamba mimi sisi hatuhusiki na huyu hawa watoto, na hawa watoto si wa kwetu. Na kipindi hicho anaongea baba mtu hayupo. Waliongea wazazi. Wakasema kwamba hatutokanyaga wala yeye hatutaki kuona anakanyaga. Hatutaki chochote, yani mawasiliano yameshakufa. Na lolote likitokea juu ya hawa watoto hatuhusiki nalo. Ndivyo hivyo ilivyokuwa imetokea. Na kweli toka siku hiyo wale wazazi wao hawajawahi kukanyaga hapa nyumbani.
Baada ya kwenda kwa mwenyekiti sasa kwa ajili ya kushtaki, mwenyekiti alisema nini baada ya wazazi kusema hawakutambui wewe pamoja na watoto wako?
Mwenyekiti hakuweza kusema kitu chochote, bali ndo kuna mama mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Joa Kasanga. Yule mama alisikitishwa na kile kitendo, akamuuliza yule mama, akamwambia, je, kwa mfano we mama, haya maneno unayoyatamka, imagine ndo angekuwa sasa ndo mtoto wako anatamkiwa hivi, ungejisikiaje? Yeye yani walipaniki tu sana. Akasema kwamba yani sisi ndo tumeshasema kuanzia leo hatutaki habari yoyote juu ya huyu mtoto, wala hii familia hatuitambui tena. Ndio.
Kwa sasa mtoto ana umri gani?
Mpaka dakika sasa mtoto ana miaka 18.
Baada sasa ya kitendo hicho kwa mwenyekiti, vipi uliendelea kuwa na mawasiliano na baba wa watoto wako baada ya wazazi kusema hivyo?
Baada ya wazazi kuwa wamesema hivyo, ye mwanaume alipopita kama mwaka akawa anakuja. Nikawa nimemwambia kuhusu habari ambayo iliendelea kwa wazazi wake iliyotokea.
Yeye akasema kwamba wazazi waliotamka wametamka wazazi, sijatamka mimi. Akawa yeye anakuja hapa nyumbani.
Analeta na pesa matumizi.
Alikuwa analeta. Ndio baada ya hapo akawa amenibebesha tena mimba nyingine. Wazazi wake wakaja kujua kama mwanae anakujaga huku. Walipokuja akabidi tena kesi ikahamia tena kwa mwenyekiti mwingine ambaye ni hapa tena Kiloleni, ambaye kuna huyo mwenyekiti alikuwa anaitwa Msuka. Kwa sasa ameshafariki. Alipoenda akawa amemuita na mwanae pale pale kwa mwenyekiti. Fika akamwambia kwamba mimi nikuja kutamka juu ya huyu mwanangu. Kuanzia saa hizi atakapoendelea na mahusiano na huyu mwanamke, ndo baba yake ndo mama yake, hatutamhitaji tena. Na maana hii familia ndio itakuwa ya kwake. Ndio maneno aliyokuwa ameyatamka pale, basi wakawa wameondoka. Ina maana yule baba akawa anakuja tena vile vile. Ikafikia hatua tu yule kaka akaja kuniambia, mbona nikiwa kazini nakuwa nakukumbuka. Nikiwa nakuja nikikaribia tu maeneo ya kwenu, nafsi yangu naona inachefuka. Alivyonitamkia sasa mimi nikawa sijui chochote kinachoendelea. Mwisho wa siku akakata kabisa.
Wakati huo ulikuwa tayari umeshajifungua?
Nilikuwa nimeshajifungua, nilikuwa na katoto kadogo.
Baada ya hapo kikaendelea kitu gani sasa? Wewe tayari una watoto watatu, mmoja mkubwa mwenye ulemavu na hao wengine wadogo wawili. Maisha yaliendeleaje?
Maisha ndo kama hivyo, nikawa naenda kufanya kazi kwenye vibanda vya mama ntilie. Nafanya kazi, wanakuja wanakula. Maana hata mamangu mwenyewe naye ni mlemavu. Kwa inabidi nimsaidie mama pamoja na familia yangu. Lakini sasa kutokana na tatizo jinsi linavyoendelea, hata huyu mtoto ikafikia kwamba changamoto zake zikawa kwenye upande wa lishe kila kitu.
Changamoto hasa kwenye upande wa lishe ilikuwaje wakati ulikuwa unatoka unaenda kufanya kazi unakuja kuwahudumia?
Kwa upande wa changamoto ya lishe ni kwa sababu ya yeye kutokula kwa wakati, na ambapo vile vyakula vya kumstahili yeye kula havipo. Kwa hiyo ina maana akawa anakula vyakula kama vya kwetu sisi wengine tunavyokula. Kwa mfano kama asubuhi labda anaweza akanywa chai tupu mpaka jioni ndio akaweza kula labda chakula labda kama ni ugali, na sio kusema kwamba anaweza kula labda vile vitu ambavyo vya kumstahili kupata afya.
Wakati huo unafanya kazi, afya yake ilikuwa kama hii inavyoonekana?
Hapana. Afya yake ilikuwa, yani ilikuwa tuseme kidogo nafuu nafuu. Lakini sasa hali jinsi ilivyokuwa inaendelea na ugumu ambao nilikuwa naupata, ikabidi sasa ndo mpaka magonjwa kuzidi kumpata.
Alianzaje? Tatizo lilianzaje? Na tunamuona ni miaka 18 sasa hivi, ulifanikiwa kumpeleka shule?
Shule alikuwa anasoma. Kuna nani moja ilikuwa kuna hospitali moja nani huku nani shule ya Malolo ndo kuna ile ya kanisa. Waliweza kunisaidia nikawa nimempeleka kule. Akawa anasoma, nampeleka na kumrudisha. Baadaye sasa changamoto ikazidi kuwa kubwa. Akawa kubeba, kuinua, kuingiza, hali ikawa ni mbaya. Kwa hiyo ndo toka hapo akaacha kwenda shule.
Aliacha shule, yani alisoma kwa muda gani shuleni?
Alisoma kwa miaka 2. Na itoka hapo alivyoanza changamoto za magonjwa hakuweza tena kuhudhuria shule mpaka hivi leo.
Kwa tangu umemzaa amewahi labda kutembea, kwenda mwenyewe, kufanya shughuli zake? Maanake tunaona watoto wenye utindio wengine wanaweza kujimudu, na ulimpeleka shule, yani kuna mabadiliko yoyote?
Kulikuwa kuna mabadiliko sababu kuna vitu vingine ambavyo alikuwa hawezi kuvifanya, akawa anafanya. Kutembea akawa anatembea, mguu mmoja anaunyoosha, mwingine anachechemea. Baada ya kuwa magonjwa aliyokuwa amempata ndio hata kutembea ikashindikana. Ndio amekuwa kubeba. Kuongea hawezi.
Tufahamu sasa historia ya maradhi yake. Alianza kuumwa akiwa na umri gani na alianzaje mpaka kufikia hivi alipo?
Kwanza kuugua toka mwanzo ambapo alivyokuwa akiumwa ya nani, ina maana hii hali ya utindio wa ubongo. Hiyo hali ilienda maana alikuwa hawezi kutembea, hawezi hata kukaa chini alikuwa hawezi. Bali mamangu mimi ndo akaweza kuwa anamsaidia. Kukaa alikuwa anakalia mgongo. Yaani maana akikaa kukaa kama hivi hawezi. Ina maana anainama hiki kinashika chini. Kabidi ndo mama kuwa anampa yale mazoezi mpaka kuwa anakaa. Kaenda hiyo hali mwisho.
Wakati huo akiwa na umri gani wakati anapewa mazoezi ya kukaa?
Akikuwa na kama miaka 4. 4 mpaka kwenda 6.
Akaweza kukaa kabisa.
Akaweza kukaa kabisa na mpaka akafikia kuwa anatembea mwenyewe. Lakini sasa ndo kutokana na zile changamoto akawa kama ameugua kama homa.
Akiwa na miaka mingapi?
Akiwa na miaka ilikuwa kama 13. Alikuwa anatembea mwenyewe. Lakini sasa ndo kutokana na hilo tatizo ambalo lilomkuta ilikuja kama vile homa. Homa mwisho wa siku sasa akawa hata kutembea hatembei, kutambaa hatambai, ni wa kubeba mpaka hivi leo.
Umetupa maelezo kwamba alikuwa anatembea mwenyewe kutokana na yale mazoezi, baadaye akaja akapata homa. Ni muda gani sasa tangu umeanza kumhudumia wewe? Yani hawezi kutembea, ni wa kumbeba, wa kumhudumia kila kitu.
Toka akiwa na miaka 15 mpaka hivi leo, ila ndani ya miaka 15 ilikuwa kidogo nafuu nafuu. Ambapo hata nikapata kazi ya CHAWATA kutokana na hali changamoto nilizokuwa nazipitia juu ya huyu mtoto. Wakaniambia kwamba inabidi tukuajiri ili uweze kupata kukizi hata mahitaji hata kidogo. Nikawa nimeenda hivyo, lakini sasa hali ilivyozidi kuwa mbaya hata kazini siwezi kwenda.
Una muda gani tangu umeacha kwenda kazini?
Na kama miezi miwili. Maana mshahara ninaopewa ni mdogo, na wenyewe wakasema kwamba kutokana na hii tatizo basi tujitolee hata kwa mwezi tuwe tunatoa hata lishe ya chakula ambao ni shilingi 10,000, japo tunajua haikizi mahitaji, basi tuweze tu kumsaidia kwa hicho kidogo kinachopatikana. Lakini changamoto nazozipitia ni kubwa.
Hebu tufahamishe sasa hizo changamoto ni zipi hasa ambazo unakuwa unazipitia katika malezi ya huyu mtoto na watoto wengine. Mama pia ni mtu mwenye ulemavu.
Hapa mtoto sana changamoto ninayopitia ni kama vile lishe, ina maana magonjwa ambao anakuwa anaugua mara kwa mara kutokana na hisi na lishe. Nakuwa nambeba kutwa, yani hapa ukiona mbeba hapa, ukimtoa hapa unampeleka huku, yani kwa kumbeba yeye kama yeye hawezi. Na mamangu naye ni mlemavu wa miguu. Kwa hali hiyo ndio ikafanya nishindwe kujishughulisha na kitu chochote zaidi ya kukaa tena na kumhudumia mtoto.
Nikumbushe, ulisema umeajiriwa wapi?
Nimeajiriwa CHAWATA, chama cha walemavu, kwa ajili ya kuwasaidia kufanya usafi.
Na kipato unachokipata kule ni unalipwa kiasi gani, kina mudu kufanya mahitaji yako?
Hapana, kwa mshahara ninaopewa ni shilingi 50,000 ndio naochukua. Maana hata wenyewe wanasema kwamba hiyo sio mshahara bali ni kama posho. Ndio hivyo ninavyokuwa nachukua kwa mwezi, lakini hata hivyo haikidhi mahitaji ya aina yoyote.
Vipi kwa upande wa ndugu? Naona umeelezea namna ambavyo wewe umekuwa ukipambana na mama yako. Vipi upande wa baba, kaka, dada, shangazi, mamdogo?
Mimi baba kiukweli sina. Maana mi baba kusema sina kwamba aliniachaga toka nikiwa, yani nilivyozaliwa, baba akawa amenitelekeza kutokana na hali ya mama yangu. Na kwa upande ambao wa mama, mimi ni mtoto wa pili. Na katika familia tuko watoto wanne. Lakini kwa sasa tuliobaki ni watatu. Ndani ya hao watatu kuna dada yangu ambayo tuko wanawake wawili na kaka yetu mmoja. Lakini ndani ya hao ambao waliobaki hao wawili wana familia zao. Hamna kusema kwamba labda niliweza kunani, wala labda kuna msaada wowote, hamna. Ambapo hata nikisema kwamba kwa swala la dadangu ambaye alikuwepo hapa, naye ndo alochangia kiasi kikubwa mpaka kupelekea hata huyu mtoto kuwa hivi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu nilikuwa mimi nikienda kazini, labda unaweza ukasema kwamba kuna chakula kidogo kimebaki, labda umpe, akawa hampi. Kusema kwamba labda muogeshe, hamuogeshi, yani hafanyi chochote juu ya huyu mtoto.
Kwa mantiki hiyo kwamba ni wewe ukienda kazini ulikuwa ukirudi lazima uendelee na huduma, yaani ukiwa haupo hapati huduma.
Yani nikienda kazini, nikirudi, kwa sababu unaondoka naacha wamelala. Nikija kurudi labda ile jioni, unakuta chochote hakijafanyika, mtoto hajaogeshwa, hajala. Ndio nafika tena ndio naanza kufanya changamoto zingine juu ya huyu mtoto.
Wakati huo ukiwa uko CHAWATA tayari.
Niko CHAWATA.
Haya, vipi kwa wao wanashiriki vipi hao ndugu wengine katika kusaidia upande wa ndugu zake mama?
Kwa upande wa ndugu zake mama, kwa msaada kwa kweli nisiseme uongo, sijaweza kupata kwa sababu wenyewe wana familia zao. Na sio kusema kwamba mtoto hawamuoni, wanamuona na changamoto anazozipitia na zenyewe wanaziona, lakini hamna. Kama unavyoniona nakuwa na mama.
Hujawahi kuwashirikisha, kuwaomba wakusaidie chochote ambacho watakuwa wamejaliwa?
Niweza, lakini wanakuambia kwamba sina, au wakiwa mbali labda ukiwapigia simu naombeni labda mnisaidie hiki na hiki, wanasema sawa tutakutumia, lakini hawatumi.
Kwa sasa unaishi na familia ya watu wangapi ambao sasa wewe unawahudumia?
Ambao tunaishi niko mimi na watoto wangu watatu pamoja na mdogo wangu ambaye alifariki, ameniachia watoto wawili ambao ndio niko nao, pamoja na bibi yangu ambaye ana umri wa miaka 82.
Na hapa mnapoishi ni kwa nani?
Kwa bibi.
Bibi yupi huyu ambaye yuko hapa?
Bibi mzaa mama.
Huyu ambaye unaishi naye hapa?
Ni bibi mzaa mama.
Mahitaji ya hapa nyumbani sasa tunaelewa kuna kula na yale mahitaji mengine. Nani ambaye anasaidia na kuwezesha?
Mahitaji ambayo yanayokuwa yanasaidia hapa mpaka yani mshahara wangu, na pia labda kama hivi bibi akiwa anatumiwa hela na watoto wake, na wakituma sio kusema kwamba wanamtumia hela nyingi, hapana, wanamtumia ni ya kwake kama ya kwake, lakini kutokana na huruma yake ndio unakuta anaitoa. Hasa naye mwenyewe unakuta ana matatizo ya viungo vinakuwa vinamsumbua, dawa hii umo umo, kwa hiyo yani ni changamoto ni kubwa nazo.
Kwa sasa mahitaji yako ni yapi ama unahitaji nini kutokana na hizo changamoto ambazo unazipitia?
Mimi changamoto nazozipitia na mahitaji nayoomba, na maana naomba Watanzania wenzangu wanaoniona na wanaonisikiliza, kutokana na tatizo hili ninalolipitia, ni kuwa naomba msaada mkubwa waweze kunisaidia.
Msaada gani hasa ambao unauhitaji?
Yaani msaada hata kama nikipata mtaji wa kuweza kusema kwamba nifanye biashara, mimi nitafanya. Kwa sababu hata nikisema kwamba niwe napewa tu, kwa mfano kama ni chakula, chakula kitaisha. Lakini nikipata hata kusema kwamba niweze kujisaidia na familia yangu, ambao kipato cha kuendeleza kusaidia, kitanisaidia sana kufanya biashara.
Biashara gani ambayo unaweza kuifanya kutokana na mazingira uko nayo, unatakiwa umhudumie mtoto na una hiyo ajira ambayo kipato si kikubwa lakini unaifanya?
Nasema kuhusu nani msaada biashara, yani nikipata hata kusema kwamba nifungue hata biashara nje, naweza nikafungua na nikaendeleza tu kufanya kwa ajili ya kuzidi kusaidia familia na pamoja na mtoto wangu. Maana hata nikisema mamangu, bibi yangu hawana kusema kwamba anaweza akafanya chochote ili aweze kumsaidia, hamna. Sana ni mimi hapa ndio naweza nikafanya vitu kama hivyo.
Tuweka wazi pengine ni biashara gani ambayo unafikiria kuifanya kutokana na haya mazingira sasa, na pengine labda kama ni mtaji kiasi gani ukipata unakutosha ili mtu anayekutazama na kukusikia aweze kuguswa kadri mwenyewe atakapokuwa amewiwa. Kuna mwingine anaweza akasema labda kutokana na hiyo aina ya biashara atoe hicho kitu au afanyeje.
Naweza nikafanya biashara yoyote ndogo ndogo ambayo ya kuweza kunisaidia kukidhi mahitaji ya nyumbani, kwa sababu nyumba yetu iko barabarani. Naweza nikaweka biashara yoyote na ikaweza kutoka, hata kama mkaa, genge, aidha mamalishe, maana vyote nina uzoefu navyo wa kuweza kufanya ili niweze kukidhi mahitaji ya familia yangu.
Baada ya kumsikiliza Blandina akieleza madhira anayoyapitia, hapa alipo anaishi na bibi yake ambaye ndio mama mlezi kwa sasa, ambaye ndio mlezi wa familia hii ya Blandina pamoja na mama yake, naye ataeleza kwa namna gani Blandina anapitia changamoto katika malezi ya hii familia pamoja na watoto wake watatu akiwemo huyu kijana ambaye ana miaka 18 kwa sasa, lakini pia ana shida ya ulemavu.
Namna unavyomfahamu mjukuu wako.
Jamani, huyu mjukuu wangu ana miaka katelekezwa, jumla na watoto watatu. Katika watoto hao watatu, huyo ndo mlemavu, anataka msaada mkubwa, abebwe choo pale pale, kila alishwe.
Kwa hiyo tunaomba msaada ili tusaidiwe kuhusu huyu mjukuu wangu. Lishe hamna, na nyewe wenyewe mmemuona jinsi alivyo, huduma hamna. Kwa hiyo changamoto nyingine, baba hana time na watoto wake,
Unatambua kama babake aliwakataa watoto?
aliwatelekeza toka wadogo. Tunahangaika naye huyu mjukuu wangu hadi sasa hivi nguvu sina mimi, na mimi bibi yake nilikuwa nalima lima, sasa tokea miguu sina. Kwa hiyo tunaomba msaada.
Mtazamaji wa CG Online TV, kama unavyomuona kijana huyu ana umri wa miaka 18 sasa na ameanza kusumbuliwa na matatizo ambayo yanamlazimu mama yake kumbeba na kumhudumia kwa kila kitu tangu akiwa na umri wa miaka 13, lakini kwa mujibu wa mama yake asema alipofikisha miaka 15 hali ikazidi kuwa mbaya zaidi. Anahitaji kupata wheelchair ambayo itamsaidia sasa hata kupata huduma pindi ambapo mama yake anakuwa ametoka nje ya nyumbani, kwa sababu ni tegemezi mpaka sasa. Kwa hiyo akipata wheelchair, yani kitimwendo, kitamrahisishia yeye kupata huduma kwa wakati, lakini hata kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini mahitaji mengine, kwa ninavyomuona kijana huyu anahitaji kupata mazoezi, mtaalamu wa mazoezi ambaye anaweza akamfanyia mazoezi ili viungo vyake viweze kukunjuka na kuweza angalau kujihudumia kama Mwenyezi Mungu akimjalia kwa huduma ndogo ndogo kutokana na maendeleo yake atakavyokuwa, kama atapata huo msaada wa lishe kama mamake anavyosema anasumbuliwa na utapiamlo, ndio maana yuko hivi ambavyo unamuona. Kwa hiyo akipata lishe njema, akapata na mtaalamu wa mazoezi, anaweza akapata uwezo wa kujisaidia mwenyewe. Lakini zaidi mama yake anahitaji mtaji ili aweze kufanya biashara itakayomwezesha kukidhi mahitaji ya kumhudumia mtoto wake, apate lishe, apate mahitaji mengine. Kwa mfano hapa sasa hivi anatumia Pampers. Anahitaji pia kupata hizo Pampers kwa ajili ya kumsaidia, kwa sababu ni mtu wa kubeba, anajisaidia kila kitu. Kwa hiyo mtazamaji wa CG Online TV, lakini pia msikilizaji wa CGFM, kwa chochote ambacho utaguswa, Blandina ametoa namba yake ya simu ambayo ameitaja hapa, unaweza ukawasiliana naye moja kwa moja, lakini ukafika hapa nyumbani kwao, mtaa wa Mrema, kata ya Kiloleni, halmashauri ya manispaa ya Tabora. Wengi wanapafahamu kama Kiloleni ya Ghana. Kwa hiyo ukifika hapa utawakuta, na kwa pamoja tuguswe na uhitaji wa Blandina na kijana wake huyu ambaye ni kijana wake wa kwanza, ana utindio wa ubongo lakini ana huu ulemavu ambao umesababishwa na utapiamlo na kuwa mkali kiasi hiki.